Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra, nikope lako sikio niweze kukumegea yale ambayo yamejiri. Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua is a man in a mission. Rigathi Gachagua yuko kwenye mission na inaonekana kwamba huenda akaweza kugombea kiti cha urais come 2027. Mgawanyiko baina ya Rigathi Gachagua na Rais William Ruto huenda ukakuwa mbaya tena zaidi kuzidi ule mgawanyiko ambao uliweza kuonekana baina ya Rais William Ruto kipindi ambapo alikuwa ni naibu rais naye Uhuru Kenyatta. At least mgawanyiko kati ya Uhuru Kenyatta na William Ruto uliweza kuchukua muda. At least wao waliweza kugawanyika na kutawanyika wakiwa awamu ya pili. But Rigathi Gachagua na William Ruto wameanza mapema, hata miaka mitatu haijaweza kumalizika. Ladies and gentlemen, mnamo siku ya Ijumaa tarehe 31 mwezi wa Mei mwaka 2024, siku ya mwisho ya mwezi wa tano, Rigathi Gachagua aliweza kuboycott hafla ya Rais William Ruto upande wa Bungoma County, kisha akaweza kuelekea upande wa Mount Kenya, mahala ambapo alikuwa anahudhuria Thanksgiving, sherehe za asante katika shule moja. Na Rigathi Gachagua katika ile hafla aliweza kuconfirm kuelekea kwa Wakenya kwamba yeye na Rais William Ruto ni maji na mafuta. Despite hapa nje wanaonekana hivi hivi wanazungumza, yeye na William Ruto ni maji na mafuta, na wameweza kukosana. Rigathi Gachagua akitumia lugha ya kwanza ambayo tumeweza kuelezwa, ladies and gentlemen, aliweza kuwaelezea wananchi wa Mlima Kenya kwamba kipindi cha kampeni aliweza kutumika ama Mlima Kenya iliweza kutumika kuweza kumtusi Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ambaye ni kingpin wa Mlima Kenya, na ameweza kurealize kwamba aliweza kutumika, kisha kaanza kumtusi Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta hili, Uhuru Kenyatta lile. Ameamua kumuomba msamaha. Kipindi ambapo ameweza kumuomba Uhuru Kenyatta msamaha, amesema kwamba kamwe siku nyingine hataweza kutumika kuweza kuwatusi viongozi wakuu wa Mlima Kenya. Ladies and gentlemen, hata siku ya Ijumamosi tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya Madaraka Day, siku ya kusherehekea holiday hapa nchini ambayo itakuja kufanyika upande wa Bungoma County, huenda Rigathi Gachagua akakosa kufika pale. Kama atafika, well and good, but huenda Rigathi Gachagua akakosa pale, kipindi ambapo anasema eti kwamba amegundua aliweza kutumika kuweza kumshambulia Uhuru Kenyatta, kuweza kumtusi Uhuru Kenyatta. Anatuambia nini, ladies and gentlemen? Mnisikilize. Wale ambao wameweza kuelewa hii lugha, mnaweza mkatuelezea vizuri kabisa kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anamaanisha yale ambayo nimewaeleza. Ni ishara kwamba wazi ndani ya serikali hawaelewani. Afisi ya Rigathi Gachagua na baadhi ya wabunge ambao wanaegemea upande wa Rigathi Gachagua hawaelewani, na baadhi ya wabunge pamoja na magavana ambao wako upande wa William Samoei Arap Ruto. Rigathi Gachagua ameanza kurealize mapema na ameanza kurudi upande wa Mlima Kenya. Itafika 2027 kama hautakuwa umeegemea upande wa Rigathi Gachagua hautaweza kupigiwa kura. But ladies and gentlemen, ni nini Rigathi Gachagua anataka kumaanisha kipindi ambapo anamuomba ama ameweza kutangaza wazi upande wa Mlima Kenya kwamba amegundua kwamba aliweza kutumika kuweza kumtusi Uhuru Kenyatta? Gachagua anataka kumaanisha nini? Hicho ndicho tunataka kuweza kuangazia. Lakini kabla ya hapo, Wacha niweze kukuomba tu kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako moja mbili, upiga subscription, ulike video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Kitu cha kwanza ambacho Rigathi Gachagua anaashiria kwenye haya mazungumzo ambayo ameweza kuzungumza ni kwamba anamuonya Rais William Ruto kwamba endapo ataendelea kuwaruhusu vijana wake akina Oscar Sudi, akina Ndindi Nyoro, akina Anne Waiguru pamoja na akina Kimani Ichung'wah waendelee kumshambulia, yuko tayari kuweza kusimama kiti cha urais. Atakana kwamba hatashinda, lakini yuko tayari kuweza kutoka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kipindi ambapo mtu anasimama mbele ya watu anawaambia kwamba amegundua kwamba aliweza kutumika na mkubwa wake kipindi cha kampeni kuweza kumharibia Uhuru Kenyatta jina, anamaanisha nini? Yuko tayari kuweza kuondoka ndani ya serikali. Anasema tu yuko tayari kuweza kuondoka pale, hajaweza kufungwa na yuko tayari kuweza kusimama kiti cha urais. Nambari 2, kitu ambacho Rigathi Gachagua anajaribu kuelezea kwa huu ujumbe ambao ameweza kuzungumza hapa eti kwamba ameweza kugundua alikuwa anatumika, ni ishara kwamba ameanza kujutia. Kitu cha pili ambacho tunajifunza kutoka hapa ni kwamba Rigathi Gachagua ameanza kujutia kutumika kumtusi Uhuru Kenyatta. Gachagua ameweza kurealize kwamba ameweza ama aliweza kutumika kuweza kumbandika Uhuru Kenyatta jina, Uhuru Kenyatta lile. Na hivyo basi kipindi ambapo aliweza kuimpact kuanza kutangaza amani baina yake na Uhuru Kenyatta, viongozi wote ndani ya serikali ya Kenya Kwanza waliamua kwamba lazima waweze kucampaign against Gachagua, kuanza kusema kwamba Gachagua anapenda ukabila, Gachagua anataka hili na lile. Hicho ndicho kitu cha pili ambacho tumeweza kugundua kwamba Rigathi Gachagua ameanza kujutia kwa kuweza kutumika. Kitu cha pili ama cha tatu ambacho tumeweza kuona kutoka kwa haya maneno ambayo Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza, ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua anataka kumuomba ama anaendelea kumuomba Uhuru Kenyatta mkono, tafadhali nisaidie tuweze kuunda chama cha Mlima Kenya. Unajua Rigathi Gachagua anataka kuweza kumuomba Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia waweze kuunda chama cha Mlima Kenya ili endapo ataendelea kusalia ndani ya serikali waweze kutumia kile chama kuconsolidate, kutaka miradi mingi kutoka ndani ya serikali. Unadhani siasa inapigwa aje? Unajua makosa ambayo Rigathi Gachagua ama Mlima Kenya waliweza kufanya ni kuweza kuingia ndani ya serikali bila ya wao kukuwa na chama chao. Juzi hivi niliweza kuambiwa na mtu wangu mwenye ananipea updates kutoka upande wa serikali, aliweza kuniambia kwamba William Ruto's intention was that aweze kumfinya Rigathi Gachagua kidogo aachane na mambo ya Mlima Kenya. But amegundua kwamba the more anaendelea kumfinya Rigathi Gachagua, the more Gachagua anaendelea kuexplode. Hakukuwa anatarajia Rigathi Gachagua aweze kuexplode hivi. Kwa hivyo Rigathi Gachagua ako in the process ya kuweza kumuomba Uhuru Kenyatta waweze kuunda chama cha Mlima Kenya. Kitu cha nne na cha mwisho, Rigathi Gachagua ujumbe wake unaashiria kwamba yuko tayari kuweza kuungana na Uhuru Kenyatta ili waweze kuleta Mlima Kenya kutoka upande wa Kirinyaga mpaka upande wa Meru waweze kuleta pamoja. Na Gachagua inaonekana kwamba anataka kuweza kumnyemelea Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta aweze kumsaidia kuconsolidate Mlima Kenya. Ukiweza kuangalia sasa hivi Mlima Kenya haiongei kwa sauti moja. Kuna Ndindi Nyoro, kuna Anne Waiguru, kuna Kimani Ichung'wah. Kila mtu anafanya nini? Kila mtu anafanya jinsi ambavyo anataka. But Gachagua inaonekana intention yake ni kuweza kumtumia Uhuru Kenyatta Ili waweze kuleta Mlima Kenya pamoja, abaki yeye kama kingpin. Na kuna kitu ambacho nimeweza kurealize kwamba Limuru 3 inaendelea kufanya kazi, ladies and gentlemen. Tangia Limuru 3 ilipoweza kuanza kusema kwamba wao wanataka one man one vote one shilling, Gachagua ameanza kuimba wimbo wa one man one vote one shilling. Ladies and gentlemen, nataka niweze kukuelezea kitu ambacho Pauline Njoroge ameweza kushare ama ameweza kuelezea kutoka kwa ujumbe wa Rigathi Gachagua ambaye aliweza kusema kwamba anajutia. Pauline Njoroge akaja akasema hivi: "From the many conversations I have followed and read, Uhuru Kenyatta holds the knife and the yam. Mount Kenya is waiting for this word, for his word. If a day comes when him and Rigathi Gachagua are seen to be reading from the same page, or there is an indication that he has forgiven the DP, it will be a very, very defining moment for the region." Yaani Pauline Njoroge anaeleza hivi baada ya kuweza kumsikiliza Gachagua jinsi ambavyo anazungumza ita kwamba anajutia kuweza kutumika. Anasema kwamba amegundua kwamba Uhuru Kenyatta sasa ndio kusema kutoka upande wa Mlima Kenya, na yeye ndiye anashikilia nyama nzima ya Mlima Kenya. Endapo kuna siku ambayo itaonekana kwamba wameanza kufanya kazi na Rigathi Gachagua, William Ruto ataanza kusema oh, sasa wameungana, oh, sasa wamefanya nini na nini. Anyway, ladies and gentlemen, wazo lako ni lipi kuhusiana na maneno yake Rigathi Gachagua kwamba amerealize kwamba aliweza kutumika kuweza kumtusi Uhuru Kenyatta? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.